Vodacom, kazi ni kwako.
Nimchukue Mheshimiwa Kunti ili kubalance scale kidogo.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa na mimi niweze kupata kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge ndiye chombo pekee kinachoweza kuishauri na kuisimamia serikali. Lakini serikali yetu imekuwa ikiingia mikataba ya uwekezaji bila bunge kushirikishwa. Swali langu Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni lini, ni chombo gani kimewekwa kwa niaba ya bunge kwa ajili ya kuisimamia na kuishauri serikali? B, kama chombo hicho kipo, kimewekwa kwa mujibu wa katiba ipi? Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kunti Mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba Bunge linafanya kazi ya kuisimamia serikali, lakini yako maeneo ambayo serikali na bunge lenyewe limeweza kutoa mamlaka kwa serikali kuendesha shughuli zake kwa kufuata taratibu, kanuni na sheria, ikiwemo na eneo la mikataba. Mikataba hii inayoingiwa na taasisi, kama mikataba yote italetwa bungeni, bunge litakuwa linafanya kazi ya kupitisha mikataba tu. Utaratibu ambao umewekwa kikatiba, tumemtumia mwanasheria mkuu wa serikali na amepewa mamlaka hiyo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kupitia mikataba yote na kujiridhisha kwamba mikataba hiyo haina dosari, na pale atakaporidhika anaweza kuruhusu taasisi hiyo kuendelea na mikataba hiyo. Swala pili ambalo ametaka kujua, je, huyu aliyepewa mamlaka kupitisha kama amepitishwa kisheria, mwanasheria mkuu ni miongoni mwa watu walioko kwenye orodha ya serikali ambao pia wanatambulika na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo yeye ndio ambaye tumempa mamlaka. Na jana nilipokuwa natoa maelezo yangu ya msingi, nilizungumzia pia hata mikataba inayoingiwa na halmashauri zetu nchini. Kwa sheria ya awali ambayo tulisema halmashauri zote nchini zinapokuwa zinaendesha kazi zozote na kufunga mikataba ya zaidi ya shilingi 50,000 ilikuwa lazima iende kwa mwanasheria mkuu. Lakini hii tumegundua kwamba imeleta matatizo makubwa kwa kusababisha msongamano kwa mwanasheria mkuu kwa mikataba shilingi milioni 50. Lakini tumefanya mapitio na tumewapa unafuu na kuwapa mamlaka zaidi halmashauri zetu na taasisi nyingine kwamba mikataba sasa tumeongeza viwango. Mkataba ambao utaenda kwa mwanasheria mkuu ni ule unaoanza na bilioni 1, na kuwapa mamlaka taasisi zenyewe sasa kupitia wanasheria walioko huko ambao wanatambulika katiba kufanya mapitio ya mikataba yote isiyozidi bilioni 1 ili waruhusu kazi ziweze kuendelea. Kwa namna hiyo tunaamini kazi zitaenda vizuri. Kwa hiyo mwanasheria na wanasheria wetu wanatambulika katiba pia.
Mheshimiwa Kunti, swali fupi la nyongeza moja.
Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu, unasema kwamba mikataba yenu mmempa mwanasheria mkuu wa serikali, na huyo mwanasheria wenu mkuu wa serikali sijui ni chombo gani.
Mheshimiwa Kunti, weka Kiswahili vizuri unaposema mwanasheria wenu na kadhalika, kidogo haijakaa sawa sawa.
Oh, sorry, mwanasheria wetu Mheshimiwa Spika, samahani.
Mwanasheria mkuu wa serikali.
Mwanasheria mkuu wa serikali wa kwetu, ni huyo radhi tu, taratibu taratibu tunasonga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala la mikataba ni swala zito, lakini katika mikataba hii kumekuwa na chembe-chembe zilizo hai za ufisadi katika taifa letu, na Tanzania imekuwa ikiingia hasara kubwa kwa kupoteza rasilimali nyingi kwenye hiyo mikataba ya uwekezaji. Ni lini sasa serikali ya Chama cha Mapinduzi itakwenda kuleta mikataba mikubwa ili bunge liweze kutimiza wajibu na majukumu yake kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa niaba ya Watanzania, na sio kumwachia mwanasheria mkuu wa serikali? Asante.
Napata tabu kuliruhusu swali hili kwa sababu halina mfano wa mkataba wowote, linalaumu mikataba yote nchi nzima. Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu kifupi.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kunti, samahani kama sijakosea jina, Mheshimiwa Mbunge, kama ifuatavyo. Nimeeleza vizuri nilipokuwa najibu kwenye jibu la msingi kwamba tunayo mikataba na lazima tumwamini mwanasheria mkuu wa serikali, na nimeeleza kwamba kama kila mikataba yote itakuja hapa, bunge hili litakuwa linafanya kazi ya kupitisha mikataba, lakini bado si mbaya kama bunge litaridhia baadhi ya mikataba ya kuanzia viwango fulani ije bungeni. Sasa huo ni utaratibu wa bunge, lakini bado tunaendelea kumwamini mwanasheria mkuu wa serikali, na mikataba yote unayoisema kwamba inakuwa na dalili ya matumizi mabaya, ziko sheria zinazowabana wale wote ambao wanakwenda kinyume na utaratibu wa kanuni na sheria za nchi hii na kuchukuliwa hatua pale inapothibitika kwamba wameweka mkataba ambao hauna tija kwa taifa. Hatua ziko za kisheria zinatumika.